Huku dunia ikiendelea kukabiliana na maafa yanayotokana na mabadiliko ya tabianchi, upanzi wa miche umeonekana kuwa njia ya kwanza ya kukabiliana na tatizo hili. Katika kaunti ya Kisumu, mzee mmoja ameanzisha mradi wa kupanda miche ili kuepuka athari za mafuriko. Kama anavyotuarifu Laura Otieno, bunge la Kisumu pia limepitisha mswada ambao utahakikisha kuwa serikali ya kaunti inatenga asilimia 2 ya bajeti ya maendeleo kuangazia masuala ya mabadiliko ya tabianchi.
Katika eneo la Ombaka, eneo bunge la Nyando, kaunti ya Kisumu, tunampata mzee Francis Ong'udi akipalilia kipande chake cha ardhi. Ong'udi aliyezaliwa na ulemavu wa macho alihamia hapa mwaka 2020 baada ya shamba lake la ekari 12 kugubikwa na maji kutoka ziwa Victoria. Kufuatia mvua inayoonyesha katika ukanda wa magharibi wakati huu, Ong'udi anadai kuwa wakazi katika eneo la Ombaka wanakodolea macho athari ya mafuriko, ila amejiweka tayari kukabiliana na ongezeko la maji kwa kupanda miche hii.
By the time when there was a lot of rain, it is just like bahari, kando kando ya bahari huko chini. Unaweza ona hata majirani zangu hapa maji inakuja mpaka ingie ndani. Lakini mimi tangu nilianze kufanya hii, hakuna maji ambayo naweza kuikaribia.
Kulingana na ripoti iliyochapishwa mwaka 2021 na Umoja wa Mataifa, majumba 75,000 yaliathirika kutokana na kuongezeka kwa viwango vya maji ziwani Victoria, huku watu wengine 300,000 wakiwa katika athari ya kuhamishwa. Ripoti hiyo aidha ilipendekeza kuwa ngazi zote za serikali zibuni mpango wa kununua vipande vya ardhi vinavyopakana na ziwa na fedha hizo kupokezwa familia zilizoathirika kama vile mzee Ong'udi ambaye licha ya juhudi zake za kupanda miti amesalia hoi asiweze kuikimu familia yake.
Mimi hapa kwa nyumba yangu, ugali, kuona ugali ni kama ndoto. Ukikula ugali wiki huu, pengine wiki ingine. Mimi nasinda tu na maji. Ndio unaweza ona mimi najaribu kuchimba chimba hata damu hapa niweze kupanda mboga.
Bunge la kaunti ya Kisumu limebuni sheria ya tabia nchi ambapo miongoni mwa kanuni zilizoidhinishwa ni pamoja na kuitaka serikali ya kaunti ya Kisumu kutenga asilimia 2 ya bajeti ya maendeleo kupambana na masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Sheria hiyo pia imetoa nafasi kwa uteuzi wa jopo kazi la watu 11 ambao wana jukumu la kutoa ushauri kwa kamati za wadi mbalimbali kuhusu mbinu mwafaka zaidi ya kushirikiana na jamii ili kufanya miradi kama hii ya mzee Ong'udi ambayo inakabiliana na athari ya mabadiliko hayo.
We need to have concerted efforts. All of us have to be on board because climate change doesn't choose who to impact on. And also issues of environment and maybe issues of conservation. We all have to do it.
Rais alisema we want to make Kenya green so that we cannot be disturbed by the challenges such as wamonyoko wa udongo and the rest. And therefore I'm asking all the people to plant trees.
Maana binadamu hujikuna afikiapo. Mzee Ong'udi anaendelea kupanda miche huku akiwa na matumaini kuwa haba na haba yake itasaidia katika juhudi zinazoendelea kote duniani kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.